Karibu tena, tunaendelea na mdahalo wetu wa kuhusiana na saratani na naona maswali yanaendelea kuingia hapa. Nambari ya arafa ni 22422 au kupitia mtandao wa Twitter ukitumia hashtag Sema na Citizen. Kuna mgeni mwingine ambaye ameungana nasi hivi sasa anaitwa Frida Kalondo. Yeye pia alimpoteza mamake kwa saratani mwezi uliopita June.
June.
Asante sana kwa kuungana nasi. Tueleze alikuwa na saratani ya aina gani na ulikuwa unamhudumia kwa njia ipi?
Nilimpoteza mamangu kwa cervical cancer and ilikuwa ni process kwa sababu wakati tulikuwa tunaenda hospitali tulikuwa tunaambiwa ni hormones, tunapewa madawa ya kubalance hormones. So tulienda hospitali kwa muda hadi Septemba wakati tulienda Nairobi Hospital akafanyiwa biopsy. Hiyo ndo ikajulikana sasa ako na saratani na tukaanza safari.
Na imekuwa miaka mingapi tangu agundue hadi wakati alivyofariki?
Ilikuwa miezi 9 ama miezi 10.
Na ulikuwa unamhudumia kwa njia gani?
Kwa ufupi nilihamisha mamangu akakuja karibu na mimi. Nilikuwa nampeleka hospitali, nampikia, nampatia madawa na kumwangalia tu in general. Lakini ilikuwa ngumu sana.
Naam. Daktari Njoki, kama anavyoeleza Frida, vile alivyoeleza Nancy hapo, ni kuwa kwa watu wengi huwa wanafahamu wakati ambapo tayari imeshaenda sana. Kuna ule mchakato ambao unafanyika ili kuweza kujua kama una saratani ya aina yoyote, na wengi huwa na wasiwasi kuhusiana na yale mambo ambayo yanafanywa na daktari. Unaweza kutueleza kwa mfano, hii saratani ya njia ya uzazi, cervical cancer, huwa inaangaliwa kwa njia ipi?
Okay. Kwa ujumla saratani ya shingo ya uzazi, cervical cancer, wanawake wanahimizwa ya kuwa kama umeingia kwa kitendo cha ndoa, wewe ukienda kuangaliwa na test ambayo inaitwa pap smear kila mwaka kama unaweza, but kila miaka 2, na wanaweza kuchukua swab kutoka mle ndani, then wanaweza kupeleka kwa maabara na kuangalia kama kuna chembe chembe ambazo si za kawaida, ile ambazo zimekiuka vile mwili unavyopasa kuwa. Hapo utaona wengi wanalegea kwa hayo maneno, lakini utakuta si kwa kutotaka, si kwa kutaka, ni kwa kutojua. Na ndio kwa maana jambo kubwa ambalo sisi wataalam tunasisitiza ni serikali kuhamasisha wanawake kwa kujua inawezekana unaangaliwa mbeleni. So, si kila saa lazima uwe mgonjwa ndio uendelee sasa kutibiwa. But kama kila mwaka ama kila miaka 2 unaenda kufanyiwa test, kukiwa na kitu then watajua mapema na watasuluhisha mapema kabla mambo yawe mabaya. So pap smear, mambo ya cervical cancer, na pia ni pesa nyingi sana. Wanawake wengi hawawezani na hiyo bei. Na so ni jukumu kubwa sana kwa serikali ya Kenya kujua vile itasaidia wanawake kujua vile watakumbana na hili neno, because cervical cancer ni kansa mbaya ya uchungu, hata ya kuleta aibu nyingi kulingana hata na kimila yetu. Unajua sisi wa Afrika kuna mambo ile ya kisiri.
Naam.
Yeah.
Lakini sio tu hii saratani ya njia ya uzazi ambayo wengi watakuwa na haya ya kwenda kuonekana, sio tu kwa wanawake. Kuna hii saratani nyingine ya korodani, prostate cancer, ambapo pia wanaume wanapoambiwa waende wachunguzi, hata wakiambiwa kuwa itakuwa bure, hawatakubali. Kwa nini?
Jambo ambalo tumegundua kama wataalam tulianza kazi ya kujua kwanza, wanaangalia antigen ambayo inaitwa PSA. So wanaweza kudirect wagonjwa, lakini kuna wale kama tezi imevimba ama ametoa damu, so ataenda kwa daktari. Of course daktari atasema ningetaka kuangalia zaidi. Sasa njia hiyo ya daktari kupitisha mkono wake kuguza tezi ni njia ambayo sana sana si wanaume wa Afrika peke yake, but kwa sababu tumefanya hii kazi hata nje ya Kenya, wanaume weusi hawatakubali Njia ile inapitishwa mkono sehemu za nyuma, so inakuwa ni mambo ya aibu. So what tumesema kama wataalam, kwa sababu tuko na ujuzi, tunaweza tafuta njia nyingine ya kutafuta a diagnostic tool ile inaitwa non-invasive. Ndio ndugu zetu, baba zetu, vijana wetu wanaweza rudi kumwona daktari. Mara nyingi hawarudi tena.
Wakienda hiyo mara moja wakifanyiwa hivyo wanaona hawawezi kurudi.
Hawarudi tena ajili ya aibu. Ubaya ni kwamba kama kulikuwa na shida utawaona tena stage 4. Sa ile sasa saratani imesambaa, chembe chembe ziko mwili mzima na mambo yamekuwa mazito zaidi. Na saratani ya tezi ikipatikana mapema Yeah, korodani ina the prostate ina respond vizuri kwa matibabu.
Ya korodani.
Hata kwa mfano ukiangalia mzee kama Nelson Mandela alikuwa kwenye miaka yake ya 90 na akaweza kupitia hiyo safari yote na kutibiwa na akapona na akakufa akiwa uzeeni mwake in remission. So ni jambo la kusikitisha sana, wanaume wetu wana hayo maneno haingiani na
Lakini sio wanaume peke yake, maanake wanawake pia nadhani wanaweza kusema hapa kama ni rahisi kwa mwanamke kwenda kila mwaka kwenda kuangaliwa kama ana saratani ya njia ya uzazi. Nyinyi mmeenda, Frida, tuanze na wewe, umeenda ukafanyiwa huo uchunguzi?
Yeah. Pia
Si rahisi.
Kwa nini?
Tena pia inafanya unaogopa sana wakati umepoteza labda relative ama unajua friends. For example, sijui kama inachagua mahali, kwa sababu wakati tumeenda hospitali tunaenda kule tunapatana watu wengi tunajuana. Alafu pia ni kama watu wanasikia aibu kukuwa na kansa. Unaenda unaona jirani yako, jirani yako akikuona anajificha, hataki umuone. So si jambo rahisi kwenda kufanyiwa uchunguzi, tunaogopa bado.
Kabla ya kupata kauli zenu kuhusiana na kama kwenu ilikuwa rahisi kwenda kuchunguzwa, hebu tumsikize Nick Gitonga kutoka kaunti ya Kwale, ambapo wiki iliyopita kulikuwa na mswada ambao ulikuwa unajadiliwa katika bunge la kaunti hiyo kuhusiana na masuala ya saratani. Nick.
Asante Mashirima. Wiki iliyopita katika bunge la kaunti ya Kwale waliweza kuwasilisha ule mswada wa dharura ambao ulikuwa unazungumzia masuala mazima ya ugonjwa wa saratani ambao kwa siku za hivi karibuni unaonekana ukiwakata ama kuwamaliza wananchi kutokana na ile kifo cha Joyce Laboso ambaye alikuwa ni gavana wa Bomet pamoja na mbunge wa Kibra Ken Okoth. Basi bunge la kaunti ya Kwale wakawasilisha mswada wa dharura ambapo mswada huo uliweza kupitishwa na kwamba amewataka serikali ya kaunti ya Kwale kuwalazimisha wenyeji kufanyiwa uchunguzi wa ugonjwa wa saratani kila wanapotembelea kituo cha afya katika ukanda huu wa kusini mwa pwani. Na kulingana na zile takwimu ambazo waliweza kuzitoa ni kwamba karibia wananchi ama wakazi 200 katika kaunti ya Kwale wanaugua ugonjwa wa saratani, hasa wale ambao tayari washafanyiwa vipimo vya afya, na ndio maana wawakilishi wadi hao wakasema kwamba kuna haja ya vipimo viweze kufanywa vya lazima ili mikakati ya serikali ya kaunti ya Kwale iweze kuwekwa katika ile njia inayofaa. Hebu tuwasikize walikuwa na yapi ya kusema.
Taratibu uwe wa kwanza, ukifika hospitali basi upate utapimwa, kwa sababu waliopimwa waliojulikana wapo wanajulikana na saratani. Kuna wale wengine, na ndio tuko wengi wale ambao hatujapimwa na pengine twanyamelewa polepole.
Kuna haja ya vijana wetu tuwapeleke wakasomee utaalamu ambao utakuja kudhibiti hili jinamizi ambao tuko nalo.
Je, tunao uwezo kulingana na bajeti ambayo imewekwa tuwe tunaweza kudhibiti zile hali ambazo zimepimwa na zikajulikana kama zinaweza kutibika?
Let's not talk of those who fly with big flights to England, France for medication. A lot of local residents are dying from this disease.
Na tukiwa na zile nguvu zetu kama bunge, basi ninaamini ya kwamba masuala ya saratani yataanza kufanyiwa kazi, kwa sababu katika serikali hii tuna sheria ya Kuhamasisha wananchi kwa masuala mbalimbali. Basi kama ilivyosemekana ni kwamba watu wakaweze kuhamasishwa.
Naam, umesikia hao ni baadhi ya wawakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Kwale. Wamesema kwamba kuna haja basi ya serikali ya kaunti ya Kwale inaongozwa na gavana wa kaunti Salim Mvurya kulazimisha ama kuwashurutisha kila mgonjwa anapozuru kituo cha afya katika kaunti hii kuweza kufanyiwa vipimo vya lazima ili kuweza serikali ya kaunti iweze kupata ile data ya kuwezesha kuweka mikakati ya kukabiliana na jinamizi hilo, kwa sababu wanasema kwamba ugonjwa wa saratani hasa ile ya kizazi na pamoja ya matiti na hata ya ile wale ambayo inaathiri wanaume katika sehemu za ama saratani ya korodani imeweza kuwachachia wengi wa wakazi katika kaunti ya Kwale. Lakini hata hivyo kuna baadhi ya wawakilishi wadi katika kaunti ya Kwale ambao ni akina mama waliweza kutoa mapendekezo fulani ambayo hatuwezi kuyaweka hewani, wakisema kwamba yanasaidia sana kukabili saratani ya korodani ambayo ni ya wanaume pamoja na ile saratani ya akina mama, yani ya saratani ya matiti, wakisema kwamba nitatumia tu kwa mabano kwamba swala zima la wanandoa kuwa na wamlambez na wamnyonyez inasaidia sana kukabili saratani ya matiti pamoja na saratani ya korodani. Lakini tunataka tu kuuliza hawa wataalamu ambao wako hapo studioni, je, wamlambez na mnyonyez inasaidia kukabili saratani ya korodani pamoja na ya matiti? Kwa sababu walizungumzia, lakini hatuwezi kuweka hewani. Ndio maana mimi acha nizungumze nikiwazungumzia wengi wa wakazi wa Kwale ambao walishtushwa na semi za baadhi ya wawakilishi wadi katika bunge la Kwale. Narudi kwenu.
Mimi mwenyewe umenishtua na hayo matamshi yako, lakini tutapata majibu hapa kutoka kwa wataalamu. Maana siwezi kutumia maneno ambayo umetumia Niki, lakini asante sana kwa kuweza kutupatia kauli kutoka kaunti ya Kwale. Pale katika kaunti ya Kwale wanasema kuwe na nafasi ambayo ni ya kila mtu aweze kwenda ashurutishwe kupimwa kama ana saratani, na pia kupimwa huko kuwe bure. Kwako wewe Nancy, ukiambiwa hii leo kuwa zile gharama hazitakuwepo, uende ukaangaliwe kama una saratani ya njia ya uzazi, itakuwa rahisi kwako kwenda?
Mimi ni advocate mtaalamu, right? Kwa hivyo nimezoea, alafu wanga nafanya hizi test kila mwaka, lakini sio rahisi kwa sababu venye nilisema tumepoteza watu wengi sana na saratani na kukaa wetu wengi.
Mwanaharakati.
Tulikuwa Mama Lucy on Monday, hii wiki yote wanafanya screening na wengi wao waliletwa mpaka na mabasi, alafu wakaambiwa itabidi mfanywe screening. Wakasema sasa mkitufanyia screening mtatusaidia na matibabu. Nasikia sasa kuna silence. Na hiyo ndio tunahimiza serikali, lazima kukuwe na counseling kama venye tu HIV ilikuwa, lazima counseling, clinical psychologist watafanya kazi sana sababu ya kuwaelezea saratani, early detection, ikipatikana mapema kuna tiba, ikipatikana late sasa inakuwa ngumu. Lakini sasa by the time nawaelezea hivyo kuna ile unyanyapaa na lazima tujue venye tutakuwa tunawaelezea ndio wakuje. Wengi wao wanajitokeza. Zile screening tumekuwa tunafanya a whole week.
Naam.
Tunaenda huko kwa slums mashinani, tunawaelezea kuja kuja kuja, tunawafundisha venye nilikuwa nafundisha na tunaonyesha kuangalia saratani, na wengi wao watu wamekuwa wanasaidia jirani zao kuangalia matiti, kupeana symptoms. Kuna symptoms zinakuanga ngumu kama ovarian cancer. Ovarian cancer ile iliua Wangari Maathai, it's very silent, inajitokeanga huko sasa iko stage 4,
Pia Joyce, marehemu Joyce Laboso alikuwa na hiyo hiyo.
ilikuwa imemetastasize, imehama kutoka cervical. Sasa tuna zile cancers, kuna zile rahisi kuscreen kama hiyo breast, tunaonyesha kufanya hiyo self breast examination, na tunaanzanga na kuinua mkono.
Nitakupatia nafasi tuonyeshe, lakini Nancy, kwako wewe inakuwa rahisi kwenda kwa daktari akwambie kwa mfano, nataka kukugusa matiti sehemu hii, nataka utoe sidiria, nataka utoe nguo zako za ndani ili niweze kuangalia kama una saratani ya njia ya uzazi? Inakuwa rahisi kwako wewe na hata wanawake wengine ambao umeweza kutangamana nao?
Kwangu naweza kusema ni rahisi juu najua mambo ya saratani, lakini huko nje wanawake wengi wawezi wakakubali.
Unasikia wanasema ati kuangalia mambo ya uzazi, kuangalia kuingiza hiyo kitu, wanasema it's so painful. But for me, I tried, it's not painful. Mi sikuona kama ni uchungu. So it's ni ile kitu watu wanasema huko nje ati hiyo kitu ni uchungu. Lakini vile umejieka, ukienda ni uchungu utasikia uchungu. Lakini ukienda kama si uchungu, you just relax. Wanaingiza hiyo kitu. So kuna ile kitu inaitwa aje na Kiswahili?
Hiyo swab wanajaribu kutoa.
Yeah. Wanaitoa then wanaenda kuipima. But it's good you go for that.
Haya.
Na kuna ile tabu.
Tunapumzika tena kidogo, tutakaporejea tutakuwa tunazidi tu. Naona kuna maswali kadha wa kadha yameingia hapa. Kuna mmoja kutoka, hajasema jina lake, lakini anauliza ishara za kuwa mtu ana saratani ya kizazi ni kama zipi? Kuna Ann kutoka Bungoma anasema yeye alikuwa na shida akivaa sidiria, kifua kilikuwa ni kama kimevimba. Alienda kumwona daktari akawa anaambiwa apunguze kazi za kuinama. Florence naye anasema nimekuwa mgonjwa kwa miezi 8, nimeenda hospitalini, nimeombwa nipime saratani lakini bado sijapimwa, nifanye nini? Kuna mwingine hapa anasema amekuwa na uvimbe kwa miaka 4 na wakati mwingine huo uvimbe unaisha wenyewe kisha unarejea. Anauliza kama hiyo ni kawaida. Tutapata majibu hayo tutakaporejea.